Unafikiri Wakenya watakubali umpige shemeji yao?
Watu wengi sana tulikuwa tunafurahia kuona kwamba Mariam tayari ameshaondokana na yale matatizo, lakini ndo kwanza bato linaanza. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao umeumia sana kuona Mariam bado anafuatiliwa na wachawi, basi bonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia twende mwanzo mpaka mwisho. Mwisho wa video hii utaniacha comment yako kuhusiana na kile kitu ambacho ninakwenda kukujuza. Ukweli ni kwamba tulikuwa tunafahamu Mariam alikuwa anaandamwa sana na washirikina mpaka kuja kufikia anapata ujauzito usioeleweka, ujauzito wa mazingaombwe, ujauzito ambao ni kama alikuwa amebeba mizimu katika tumbo lake. Sasa pale ambapo alikuja kupata ushauri na shehe kwamba aweze kutumia ile kompe na akaweza kuitumia, basi ile kompe ikaenda kumsafisha katika tumbo lake na akaweza kutapika vitu vya ajabu ambavyo kimojawapo kilikuwa ni kitambaa chekundu kilichokuwa kimefungwa kwa mafundo mafundo. Madam Mariam alikuwa na furaha sana baada ya kuona kwamba yale matatizo yote yameshamuisha, kwa sababu anasema tangu alipotapika kitambaa hicho basi mwili wake umekuwa ni mwepesi sana, basi hata akitaka kufanya ibada hakuna kipingamizi chochote kile ambacho kinakuja mbele yake. Lakini alidhani kwamba tayari ameshajiokoa na tayari ameshawashinda wale wachawi, lakini wachawi bado wanaendelea kumfuatilia. Tuliona kabisa kwamba yule bidada ambaye ndani yake kuna roho ya mamake na KIPESILE, basi amefika mpaka pale kwa Mariam, amekiiba kile kitambaa na kukimbia nacho. Hatujui kile kitambaa ni cha nini au kile kitambaa kina shida gani nao, na hatujui kwamba je, mama yake KIPESILE alikuwa ameshafahamu kwamba Mariam alikuwa ni mjamzito au la, au ni kwamba Uncle Maiti alishamwambia KIPESILE kwamba Mariam ameniambia ana mimba yangu, na ndio maana wakaamua kutengeneza huo mpango ili kusudi waweze kukifuata kile kitu chao ambacho walikuwa wameweka katika mwili wa Mariam. Majibu yote ya maswali ambayo mashabiki zetu ambao mnaendelea kujiuliza basi yanapatikana katika episodi inayofuata. Endelea kuwa pamoja na sisi katika movie hii ya KIPESILE, utakwenda kufahamu mengi sana, kujifunza mengi sana, lakini pia utakwenda kuenjoy sana sana sana, kwa sababu kazi zinazofuata ni kazi ambazo tumeziandaa kwa hali ya juu, tumeziandaa kwa ustadi wa juu, na naamini kabisa mashabiki wengi sana mtafurahishwa na kile kitu ambacho sisi tunakwenda kuwaleteni. Tumeona support yenu ambayo mnaendelea kuonyesha katika movie hii ya KIPESILE, tuna appreciate sana kile kitu ambacho mnaendelea kukifanya, basi na sisi tutaendelea kuwaleteni movie kwa wakati zaidi, lakini pia tunaendelea kufanya mpango wa kuongeza urefu katika episodi ili kusudi ziwe ndefu zenye dakika 30 mpaka 40 kabisa. Lakini wewe kama ukiwa kama shabiki yetu, upande huu wa pili wa babake mdogo na KIPESILE ni kwamba ameonekana kwamba anaelekea kwenda kufahamu ile siri iliyokuwa imejificha kwamba mamake na KIPESILE yuko hapa mjini na yeye mamake KIPESILE akawa anadanganya kwamba yupo kijijini. Doli ndo mtu ambaye amevujisha siri zote, na mwisho wa siku tumekuja kuona kwamba Dori anakwenda kukutana na babake mdogo na KIPESILE, lakini Dori alikuwa hafahamu kabisa kwamba yule mtu anayeongea naye ni babake mdogo na KIPESILE, ila alipokuja kusanuliwa na Uncle Maiti kwamba hii namba uliyoongea naye ni ya babake mdogo na KIPESILE, basi Dori tuliona pale ni kwamba amekutana na babake mdogo na KIPESILE, na inawezekana kabisa kwamba Dori anakwenda kumwambia ukweli wote kwamba mama mkuu anaishi sehemu fulani, na ataenda kuonyesha siri kwamba mama mkuu ameganda kwa sababu yeye ni mshirikina. Je, wewe kama shabiki yetu unadhani Babake mdogo na Kipesile ni kitu gani ambacho atakwenda kukifanya baada ya kumuona mamake na Kipesile ameganda kama sanamu la posta? Na vipi kuhusu Doli, ni kitu gani ambacho atakwenda kufanywa na Kipesile, kwa sababu amekuwa ni mchawi fulani hivi ambaye akili zake haziko timamu. Tunafahamu toka mwanzo Doli amekuwa ni kama hana akili timamu hivi. Sasa siri nyingi sana za kule uchawini basi zimekuwa zikiponea chupuchupu sana kufahamika na watu wengi kupitia huyu bidada Doli ambaye mara nyingi sana amekuwa akitamani kuwaambia watu zile siri ambazo wanazifanya katika vile vilinge vyao. Nakumbuka kuna kipindi ashaikutana na Mariam akataka kumwambia ukweli wote kwamba Mariam anafuatiliwa na wachawi. Alitaka kumwambia Mariam kwamba yule mpenzi wake feki ambaye anakaa naye basi ni mshirikina, lakini tunakumbuka Doli hakuweza kumwambia, aliamua kujishikilia. Lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba Doli akaja kuwachomesha hawa wachawi wote na wakajikuta kwamba wanakwenda kuangukia katika mikono ya babake na Halima vibaya zaidi na zaidi. Lakini pia upande wa pili huku babake na Halima ni kwamba tayari amemkuta yule bidada akiwa anagombana na Velo, wakigombania kile kitambaa ambacho amekiiba kutoka kwa Mariam. Sasa unadhani kwamba babake na Halima atamfanya nini yule bidada wakati ambao anaonekana kugombana na mtoto wake? Babake na Halima atakaa upande wa Velo au atakaa upande wa yule bidada? Kwa sababu wapo katika process za kumfanya yule bidada anaangukia katika 18 zao, na inaonekana kabisa kwamba hata huu ulikuwa ni mpango wao tu, kwa sababu walimuona bidada akitoka usiku, basi babake na Halima akamwambia Velo kwamba atoke nje ili kusudi waweze kumkamata. Sasa mambo bado ni mengi sana na vitu vingi sana utakuja kuvifahamu kama ukiendelea kuwa pamoja na sisi katika movie hii ya Kipesile. Lakini pia kwa support yako tu tungekuomba shabiki yetu wewe ambaye unaitazama movie hii na unaipenda na umejifunza mengi sana kutoka katika movie hii, basi support yako tu shabiki yetu, kama ulikuwa bado hauja subscribe basi ibonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Lakini pia tuachie comment yako kuhusiana na haya mambo ambayo nimekueleza na nimekujuza katika video hii. Wewe unadhani ni kipi ambacho kinakwenda kutokea, kipi ambacho kinakwenda kuonekana katika episode zinazofuata, kwa sababu mambo bado ni mengi mno mno. Lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Share kwa marafiki zako, aidha ni Facebook, WhatsApp, Instagram, kokote kule ambako wewe utaweza kushare, washare marafiki zako video hii ili na wao waje waache comment yao kuhusiana na kile kitu ambacho na wewe utakuwa umekiongea hapa katika comment section. Wako mjengoni ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.